Bwana, leo kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club FADLU DAVIDS amefunguka dirisha hili dogo la usajili na kuwataja majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa kuja kuongeza nguvu ndani ya Simba Sports Club katika usajili ambao unaendelea sasa hivi. Ukumbuke kwamba dirisha dogo la usajili liko wazi na wapo wachezaji kadhaa ambao wanahusishwa kumwaga wino ndani ya Simba Sports Club, kuitumikia Simba Sports Club katika ligi, lakini pia michuano ya kimataifa. Nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Ukumbuke ya kwamba Simba inaelezwa ya kwamba kuna maeneo ambayo inahitajika kuboreshwa, lakini pia kuna wachezaji ambao wanazungumzwa kuondoka ndani ya Simba, na FADLU DAVIDS leo amezungumza kwa wale pia ambao wanakwenda kuipa mkono wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Wapo wachezaji kabla ya Fadlu kuzungumza, mchezaji kama Faisali naye alizungumzwa na alihusishwa mno kutia wino ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia Kipre Junior naye pia alizungumzwa kumwaga wino katika timu ya Simba Sports Club. Lakini pia moja kati ya mchezaji bora kwelikweli ambaye anaitumikia timu ya taifa ya Uganda, huyu si mwingine ni Allan Okello, naye pia amekuwa mchezaji ambaye anazungumzwa mara nyingi sana kutia wino katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa Fadlu leo amezungumza wazi, Okello ni 78% kumwaga wino ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Fadlu amefunguka leo na amesema ya kwamba Okello ni mchezaji mzuri mwenye umri mdogo. Ukumbuke ya kwamba Okello amezaliwa mwaka 2000 mpaka sasa hivi ana miaka 24 tu na anaichezea timu ya taifa ya Uganda, mmoja kati ya wachezaji bora kweli kweli ambao Simba pengine wakifanikisha kunasa saini yake watakiwa wamelamba dume kweli kweli. Lakini pia hakuna mtu ambaye hafahamu uwezo wa kwa kusakata kabumbu ambaye yuko nao Kipre Junior, mchezaji kutoka Cote d'Ivoire, mmoja kati ya mchezaji ambaye alicheza kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu mno akiwa na Azam FC, lakini sasa hivi tunaelewa kwamba yuko MC Alger ya Algeria, na huko pia mambo ni murwa barabara kabisa. Lakini bila kumsahau Feitoto ambaye mwaka 98 ndio alizaliwa mpaka sasa hivi ana miaka 26, Mtanzania huyo ambaye ni mchezaji bora na Simba Sports Club sasa hivi. Mashabiki wanatamani tu kusikia ya kwamba ile welcome wekundu wa Msimbazi Feitoto. Sasa kocha Davids leo amezungumza pia na kuwahusisha wale wachezaji ambao pengine wanaweza kuwapa mkono wa kwaheri katika dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji kama Joshua Mutale, wengi walikuwa wanazungumza, lakini leo wakiwa Simba wanaelekea katika mchezo wao dhidi ya Singida pale mkoani Singida, Fadlu alidokeza na kusema wazi ya kwamba Joshua Mutale atakosekana katika mchezo dhidi ya Singida. Na hii ukichunguza Mutale na kile kinachozungumzwa, wengine wanajumuisha na kusema ya kwamba huenda ndio safari ya Joshua Mutale kuachana na Simba ndiyo inaanza hivi mdogo mdogo, kwa sababu hao wakina Feitoto, wakina Allan Okello, lakini bila kumsahau Kipre Junior wanahusishwa kumwaga wino katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia Kibu Dennis, hapa juzi kati zilionekana taarifa za Kibu Dennis akiwa ametimkia Marekani, na moja kati ya habari ya ndani ambayo nimepenyezewa ni kwamba kuna klabu kubwa nje ya Tanzania ambayo imeweka mzigo wa kutosha kuinasa saini ya Kibu Dennis. Sasa shida iko hapa, kocha FADLU DAVIDS anamhitaji mno Kibu Dennis kuchezea timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yaani anahitaji iwe isiwe viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wambakishe Kibu Dennis. Lakini shida ipo kwa Kibu Dennis na dau ambalo amewekewa na hiyo klabu ambayo inamtaka. Inaeleza kwamba amewekewa mshahara mkubwa mno ambao ni ngumu kumfanya Kibu Dennis aendelee kubakia ndani ya Simba. Ukumbuke Simba wanamlipa milioni 15 kwa mwezi Kibu Dennis. Kwa hiyo dau limekuja na taarifa hizi kipindi cha usajili, huenda Kibu Dennis naye wakawa wale wachezaji ambao watakwenda kupewa mkono wa kwaheri katika dirisha hili dogo kabla haijafungwa, kama taarifa ambazo zinazungumzwa. Lakini Ayubu la Credit tuelewe ya kwamba mpaka sasa hivi taarifa zinazungumzwa na iko wazi ya kwamba Ayubu la Credit tayari amepewa mkono wa kwaheri ndani ya wekundu wa Msimbazi, na inasemekana kwamba kaondoka yeye, nafasi yake amejumuishwa Elie Mpanzu, mmoja kati ya mchezaji ambaye ameanza vizuri mno ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa Kocha Fadlu Davids amezungumza mengi mno. Mimi nataka nikuachie umsikilize FADLU DAVIDS mwenyewe alichokizungumza kuelekea katika mchezo wa Singida, lakini pia kwa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo, lakini pia kwa wale ambao wamewazungumza ya kwamba wametia wino ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tumsikilize Fadlu kwa kile ambacho amekizungumza.
Yeah, so far it's gone well. We will travel now and get there tomorrow and have one important training session to prepare the match.
Up voice coach.
But otherwise, so far it's been recovery.
How hard is it?
They're a very good side. They, of course, got good players on all positions. We've analyzed them in detail, and we have to be at our best to collect the 3 points. Won't be easy, but I'm confident in our players.
Coach, you're going to face one of the toughest opponents in NBC Premier League. They got a group of quality players, a lot of talents. How do you prepare yourself to make sure you're going to challenge and fight for 3 points?
Yeah, they've got good players on all positions from the defense line all the way to the up front. Elvis Rupia is, of course, he scores from all positions, all angles. But we have to be concentrated on ourselves. They're a good side. They're going to be at home. We're playing on their pitch, but we have to be confident in our abilities. We have to be confident in how we approach the game, and we can't be going there and sitting back and saying we're going to get a point. We have to play the match to get 3 points, and that's our approach.
Recently, you are doing rotation in your squad. It's hard to predict the first 11 for Simba Sports Club in your era, especially. In against Singida, should we expect to see the kind of rotation or the same squad plays in last game they'll play in Singida Black Stars?
We'll see. We'll see what is the best lineup for the match. Like we approach every match. We analyze the opponent. We see which players are available, which players are fit, which players are mentally ready. And then we select the best lineup for the match to get the 3 points. That's our approach and will always be our approach.
Are you proud of this?
Sorry?
You proud of this?
Proud of?
People are failed to know what's yeah.
To analyze us, to know what we... I don't see it much of a difference because it's just the profile of the player that is different. Most of the time our principles are the same. Yes, there are slight tweaks and slight adaptations to how we approach matches, and that is in the detail in the tactical approach. But if you can't analyze us by now, then I'm not sure what football you're watching. But I think, yes, you can't analyze which lineup will come. But I think the way we play is always the same.
Coach, we see Kibu Denis here. Maybe can we expect the rotation from Elie Mpanzu to Kibu
Yeah, I can't be giving up a lineup.
into the position?
Like I said, everybody is available, and we will select the best player. I'm happy that Kibu is back. We are always happy to have all our players available. He wasn't available for the last two matches, and he's back available. I'm happy.
According to your squad and the opponent you are going to face, what kind of game are you expecting?
I'm not really sure how they will approach the match. They've had similar approaches like they always play when they played Yanga, when they played Azam. It was very tough matches for those teams. And I don't expect it to be easy for us to just go there and collect 3 points. We have to be at our best. We have to do everything almost perfect. And then, of course, you also need a bit of luck. You also need things to roll for you. We know it's not the best pitch for us to play our perfect football, but we will try. We will keep our distances short. We will try to play our style. We won't adapt to say, let's start kicking the ball long. That is not our approach. We will play and the best way possible to get the 3 points. That's what it is.
Any missing player? Any missing player?
Sorry?
We see our
Just Joshua Mutale is the only one out.
Thank you so much.
Thank you. Yeah, so far it's gone well. We will travel now and get there tomorrow and have one important training session to prepare the match.
Up voice coach.
But otherwise, so far it's been recovery.
How hard is it?
They're a very good side. They, of course, got good players on all positions. We've analyzed them in detail, and we have to be at our best to collect the 3 points. Won't be easy, but I'm confident in our players.
Coach, you're going to face one of the toughest opponents in this Premier League. They got a group of quality players, a lot of talents. How do you prepare yourself to make sure you're going to challenge and fight?